Mambo makubwa mawili ya msingi ambayo ningetamani kila mtu aweze kuyafahamu. Kitu gani ambacho kilisababisha ukazaliwa? What was the reason for your born? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini Mungu alikupa nafasi ya kuweko duniani leo? Hilo ni jambo la msingi sana ambalo watu wengi hawajataka kulifuatilia wala hawajataka kulifahamu. Ulizaliwa kwa ajili ya kufanya kitu gani? Ni vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo kila mtu angeweza kuvifahamu, vingeweza kuleta maana halisi ya maisha. Ninapozungumza kwamba unapojua kwa nini ulizaliwa inaleta maana halisi ya maisha, maana yake unapojua kwa nini ulizaliwa inakusaidia kuongeza thamani ya maisha. Kwa hiyo maisha yanaweza yakapata thamani. Thamani ya mtu ili aweze kuishi inategemea amezaliwa kufanya kitu gani. Watu wengi sana ambao hawaoni thamani ya maisha yao ni wale ambao hawajajua kwa nini walizaliwa, kwa nini walikuja duniani, wamekuja duniani kufanya kitu gani. Wanaishi maisha ambayo hayana mwelekeo, maisha holela, maisha ambayo wakati mwingine mimi huwa nayaita maisha ya sanda kalawe, liwalo na liwe. Mtu yoyote yule ambaye anajua wapi anataka kuelekea, anajua nini anatakiwa kufanya, anajua lini anatakiwa kufanya, anajua nini anatakiwa afanye kwa wakati gani, kwa majira gani, wakati ni upi ambao anatakiwa kusimamia maamuzi yake, mipango yake, mikakati yake. Huyo mtu siku zote anajua thamani, anajua umuhimu, anajua sababu kwa nini yupo, kwa nini anaishi. Ukisikia mtu amekunywa sumu, amejiua, amejinyonga, huyo mtu hakuwa na malengo, hakujua sababu ya kuishi kwake, hakujua kwa nini amekuja duniani. Ukisikia mtu anakata tamaa mapema, anakata tamaa kirahisi, yani kila kitu anachokifanya anakata tamaa, maana yake nini? Maana yake huyo mtu hajui sababu ya kuishi kwake, hajui sababu ya kuumbwa kwake. Watu wafuatao, mtu wa kwanza yule asiyekata tamaa ni mtu anayejua kitu anachotakiwa kufanya. Mtu wa pili ni mtu mwenye maono. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye huwezi kumkatisha tamaa na kitu chochote kile, wala huwezi kuvuruga mipango yake, huwezi kuvuruga ndoto zake, huwezi kuvuruga kitu ambacho anakifikiria, huwezi kuvuruga namna ambavyo anaweka strategy za kufikia jambo lake. Kwa nini? Huyu mtu anajua sababu kwa nini yupo, anajua wapi anakwenda, anajua strategies ambazo anahitaji kuzitumia ili kufika mahali ambapo yeye amepafikiri au amepakusudia. Sasa ukiona watu wengi sana ambao wanakata tamaa upesi au wanavurugikiwa mapema au wanatamani kujiua, kunywa sumu, kukata tamaa au kufanya jambo lolote ambalo halina msingi, hao watu hawana plani ya maisha. Kwa hiyo hawajui kwa nini walizaliwa, hawajui walizaliwa wafanye kitu gani. Sasa line yangu kwako unayenitazama ni kwamba tafuta kujua what is your position, kwa nini umezaliwa leo. Tafuta kujua umezaliwa ufanye kitu gani duniani. Nieleze mambo mawili au matatu yatakayotusaidia. Mungu alipokupa nafasi ya kuja duniani, alitaka uje uongeze kitu fulani duniani. Mungu ameweka vitu ndani ya watu ili kuifanya dunia kuwa bora zaidi, kuifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi, kuifanya dunia kuwa na thamani. Thamani ya dunia inategemea mchango wa kila mtu aliyekuja duniani, na ndiyo maana kila mtu ni mtu bora, kila mtu anayo nafasi, kila mtu anatakiwa kuheshimiwa, kila mtu anatakiwa kupewa nafasi ya kufanya kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana kitu ndani yake ambacho kinaweza kikaongeza thamani ya huku duniani. Ukiona mtu anakata tamaa upesi, hawezi kufanya mambo makubwa, maana yake hajajua kwamba ndani ya moyo wake Mungu ameweka mchango wa yeye kufanikisha mambo fulani huku duniani. Nataka nikuhakikishie, umewahi kujiuliza siku moja uamke asubuhi ukute wanawake wote hawako duniani, utaelewa napozungumza thamani ya mtu duniani. Au uamke asubuhi ukute wanaume wote hawako duniani, maana yake nini? Wanawake wataishije? Wataanza kukimbia, wataanza kuchanganyikiwa. Aha, umeshawahi kufikiria kwenye familia yako umezoea kuwa na watu fulani, ghafla hawapo, unaanza kuona kama nyumba ile imekuwa kubwa sana, wakati siku zote iko vile vile. Kwa hiyo ninapozungumza kila mtu anao mchango kwenye maisha, maana kila mtu anayo thamani ya kuishi.